Naam, leo niko katika kiwanja cha Kalimoni ambapo leo nimekuja kuona baadhi ya vijana ambao wamejiunga na timu mbalimbali wakicheza katika mchuano huu wa leo. Ambapo leo kutakuwa na timu ya inajiita Everest na Thika Homeboys ambao wametoka maeneo ya Thika pamoja na Everest kutoka maeneo haya ya Juja. Nitakuwa nazungumza baadhi na mmoja ama wawili wa vijana watuelezee waliweza kujiunga na timu kivipi, na pamoja na kocha anielezee kuhusu anajikakamuaje kuweza kusponsor michezo kama hii ili kuzuia vijana wetu kuweza kuingia katika mihadarati. Shukran. Niko na vijana wawili wa Homeboys FC ambao wametoka maeneo ya Thika na wamekuja hapa kuweza kucheza na Everton FC ya hapa Juja. Labda tuambie, wewe ni goalkeeper, ili kuchukua muda gani ndio kuweza kupatiwa nafasi katika hii timu?
Okay. Majina yangu ni Moses Mburu, goalkeeper Thika Homeboys. Yeah. Na nimekuwa na hii team kutoka tukiwa sub branch. Years ago, ilikuwa 2 years ago. Ilikuwa 2 years ago tukiwa sub branch, nikiwa goalkeeper bado. Na sub branch ndo lowest league. Ndo the lowest league yenye iko ya FKF. Na gradually tumegrow hadi sasa tuko tumepanda step moja. Tukicheza county tulikuwa fortunate, tulikuwa top 3 kwa, so tukapewa slot ya regional. So tumekuwa regional so far. Na so far so good juu I think tuko top 5.
Sasa ni ndio wewe upatiwe kama goalkeeper wa timu. Ni practice ulifanya kwa muda gani labda?
Hadi mahali walinitoa my previous team nimekuwa bado goalkeeper. So walinipoach mahali nilikuwa nikishika nikakuja hapa. Juu unajua league imekuwa competitive na hii competitive league inataka, yani inataka tukue wengi, unaona, to exchange ideas, mtu akuja na kile alikuja. So far tuko watatu, tunasaidianaga hivyo.
Sasa
Na mimi all my life nimekuwa goalkeeper, so
umekuwa ukitrain sana.
nimekuwa nikitrain kama goalkeeper.
Labda kando na hii kutrain ya team, kuna vile unajitrain kivyako, mzazi anachangia? Endelea tu.
Kuna vile pia mimi hujitrain mimi na sasa hii world yenye tuko pia unajua una channel pale YouTube unaangalia, oh, juu si kila kitu coach anaweza kupea. Zingine mwenyewe unajitafutia pale kwa YouTube, una perfect tu, unajua hii ni art, kushika ni art, si vitu zingine. So by the end of the day zote combined.
Sasa labda timu.